Katika kijiji cha Kinyau, eneo la Mitaboni, kaunti ya Machakos. Nyumbani kwa mmoja wa wanachama ambao wamefaidika pakubwa kupitia mikopo kutoka kwa shirika la ABC Empowerment SACCO.
SACCO to grow.
Katika familia hii ya Askofu Meshack Mukwilu, mkewe Canon Jacinta anaeleza jinsi ameboresha mazingira katika boma lake kupitia mikopo.
Majina yangu naitwa Canon Jacinta Kituku, misi wa Bishop Mukwilu, na pia mimi ni mmoja katika members wa ABC Empowerment.
Kulingana na Canon Jacinta, alijiunga na shirika la ABC Empowerment SACCO mwaka wa 2015 na kuanza kuwekeza mpaka akafikia kiwango cha kuwa na uwezo wa kuchukua mkopo wake wa kwanza aliyoutumia kununua gari ya kuwasaidia katika kufanya huduma za kanisa maeneo tofauti.
Nimependa kujiunga katika hii SACCO kutoka mwaka wa 2015, na nilipoingia katika hii SACCO mimi nimesaidika sana, mimi na familia yangu tukiwa pamoja. Loan ya kwanza tumechukua na tukanunua ngali ile ya huduma ile bwana yangu inamsaidia sana kwa huduma.
Mkopo wa pili, familia ya Askofu Meshack Mukwilu ilichimba kisima kinachotoa maji kwa wingi na kusambaza kwa baadhi ya wanakijiji, kulima mimea ya kila aina katika shamba lao, kuwapa mifugo wao maji na kuuza kwa wanakijiji haswa msimu wa kiangazi.
Tulichukua tukaweza kuchimba borehole na tukapata maji kwa wingi. Tulipopata hiyo maji tulianza kulima, tukalima mboga tukawa tunauza, pia tukalima matunda, tukalima ndizi na pia sana tulikuwa tunalima mahindi. Hata sasa tunaendelea na kulima mahindi.
Ni kupitia tu kwa mikopo, familia ya Askofu Meshack Mukwilu iliweza kuwasomesha na kuwalea watoto wasiojiweza katika kijiji. Kulingana na Canon Jacinta, baadhi ya watoto hao wamekamilisha masomo yao na kuweza kujitegemea, huku wengine wakiendelea na masomo yao na kufuzu.
Hii SACCO pia imenisaidia sana katika huduma ya kuwasaidia wale ni watoto mayatima, wale wamefukuzwa makwao, na hao vijana sasa ni walimu wanajitegemea.
Canon Jacinta alisema tangu ajiunge na shirika la ABC Empowerment SACCO, ufukara, ukame na msongo wa mawazo zimekuwa kitendawili kwake. Mazingira katika boma hili yamekuwa ya kupendeza kwa rangi ya kijani kibichi hata wakati wa kiangazi.
Hapo mwanzo nilikuwa naogopa sana kuchukua loni kwa sababu nilikuwa ninaona watu wengi wakichukua loni kama wamama shida inaingia katika familia. Kakumbuka jambo moja niliambiwa na nyanya yangu, alikuwa ananiambia neno la Kikamba, mwana wiwia ndathua ciethe, yaani mtoto ambao ni muoga hawezi akarithi akapatia wazazi wake mali.
Aliongeza kuwa wanachama wengi ambao wamekuwa wakishindwa na kulipa mikopo yao ni kwa sababu baada ya kuchukua mkopo wanatumia kwa kujiburudisha na hivyo inawapelekea kukosa kuwa na uwezo wa kupata fedha za kulipa mikopo yao kwa wakati unaofaa.
Jambo ile ya muhimu ni uwe unajikaza kwa ile kazi umepanga kuanza.
Aidha, Canon Jacinta aliwahimiza wengine kujiunga na shirika hili, akisema familia yake kupitia kwa uongozi wa Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki imeshuhudia usimamizi wa kuaminika na kutozwa kwa malipo ya chini, na iwapo mtu atajiunga na shirika hili awe mwaminifu kwa kulipa mikopo.
Na kuweka bidii katika biashara inayomsaidia kujikimu kimaisha.
Kwanza nini, interest yake ni very cheaper. Ni usimamizi wa SACCO yetu katika ABC, ambao kiongozi wa hiyo SACCO ama msimamizi ni Archbishop wetu, na ameweka mikakati sawasawa. Kila mpango uko sambamba, hakuna magendo. Pesa zako zote utazikuta vile umeweka.
Caro Christopher, makala ya Undugu na Biashara.